Tumaini litokalo jikoni. Namshukuru sana Mungu kwa zawadi ya uhai. Namshukuru sana Mungu kwa mwitikio wa masomo ya afya na ushirikiano mkubwa ninaoupata kutoka kwa wenyeji wa Hedaru. Ninamshukuru sana Mungu kwa organizers. Wako watu wanaokimbia, wanakimbizana sana ili masomo haya yaweze kwenda hewani kwa vitendo. Siwezi kumsahau Spanish Tiles. Ninamshukuru sana Spanish Tiles kwa sababu hili linawezekana, kwa sababu walitaka somo liende kwa vitendo. Ninawashukuru sana shule ya Heritage Secondary kwa maoni yenu, kwa sapoti yenu na maombi yenu, na wengine wote ambao kwa namna moja au nyingine mko pamoja na sisi katika masomo haya. Leo tunataka tuangalie lishe katika Biblia. Fungua pamoja na mimi kitabu cha Ezekiel. Ezekiel sura ni ile ya 4 mstari wa 9. Wewe soma ili uelewe ninachokifanya. Mungu anajali sana kuhusu afya yako. Mungu anajali sana kuhusu afya yako. Maagizo Mungu aliyokuwa anampatia Nabii Ezekiel, alimpatia maagizo yaliyokuwa yanamtaka achukue nafaka fulani fulani, na nafaka hizo alizungumza yafuatayo: chukua ngano, na mimi nimechukua ngano, na ndizo hizi ninazozifanyia kazi, na shairi na maharagwe pamoja na dengu na mtama na mawele. Anasema kisha uvitie katika chombo kimoja. Na hivi ndivyo ninavyofanya. Na maagizo ambayo Mungu alimpatia, maagizo Mungu aliyompatia Nabii Ezekiel, alimwambia akishaiweka namna ile ajitengenezee mkate. Sasa katika kujiongeza, unaangalia tu namna hii kwamba anapojitengenezea mkate ni lazima atengeneze unga. Kwa hiyo na mimi ninatengeneza unga. Lakini angalia jinsi ambavyo neno la Mungu lafaa. Kila neno lenye pumzi ya Mungu lafaa katika kutufundisha na kutubidisha na kutukumbusha. Na kwa sababu agizo la Mungu ni amini, na ndiyo maana ninalichukulia lile neno lakini kwa kina. Anaposema kisha chukua ngano, ninatafakari katika maisha ya wakati ule. Najiuliza, je, ile ngano ilikuwa imekobolewa au ile ngano ilikuwa haijakobolewa? Na jibu, hebu nisaidie kutoa jibu. Ilikuwa imekobolewa au haijakobolewa? Haijakobolewa. Na anasema chukua na shairi, chukua na maharagwe, chukua na dengu, chukua na mtama, chukua na mawele. Yaani kumbe hivi vitu vinajulikana katika Biblia. Haleluya! Kwa sababu Mungu anajali afya zetu. Yaani mpaka akahakikisha kwamba Biblia haikamiliki mpaka hilo fungu liwekwe. Na maagizo anayompatia Nabii Ezekiel, anamwambia ukavitie katika chombo kimoja, ukatengeneze mkate ambao mkate huo ataula kwa siku hizo 390. Sasa katika kujiongeza ndipo unaposema Huo unga kama wafaa mkate, ina maana huo unga ungefaa na uji, na unga huo ungefaa kwa ugalilishe, na ina maana unga huo ungefaa kwa keki, mandazi, chapati na vitu vingine. Na kwa jinsi alivyoiweka, hebu angalia vizuri sana. Mizizi ilikuwepo na Mungu ndo aliyoiumba mizizi. Lakini Mungu aliona ni vema abaki kwenye mbegu. Haleluya! Kwa sababu Mungu halipingi neno lake. Haleluya, watu wa Mungu. Yaani aliposema mwanzoni kabisa kabla hajaona kila kitu ni chema sana, hiyo siku ya sita katika Mwanzo 1 mstari wa 29, tazama ninawapa kila mche utoao mbegu, tuseme mbegu. Sasa hebu angalia jinsi anavyotembelea katika neno lake. Chukua ngano, ni mbegu sio mbegu? Na shairi, wewe sema mbegu, na maharagwe, na dengu, na mtama, na mawele, na anabakia hapo. Angeweza kuongezea na mhogo na viazi, lakini amebakia hapo. Mungu alichokisema hapingi neno lake. Na anasema kwa huo siku 390 utaula. Na kwa mtaji huo ni kwamba chimbuko la unga wa lishe unatokana na Mungu mwenyewe. Haleluya. Na kama linatokana na Mungu mwenyewe, angalia, tayari tuko na unga. Sasa wengi tuna unga wa lishe tunaoutumia majumbani. Tuna unga mbalimbali tunazozitumia majumbani. Lakini katika level hii hauwezi bado kwenda kuitoa msaada, kwenda kutoa huduma kwa mtu mwingine. Yaani huu unga kwa jinsi ulivyo ni ungalishe tena kutoka kwa Mungu mwenyewe. Tengenezea mkate, tengenezea uji, tengenezea ugali, tengenezea mandazi, tengenezea vitu mbalimbali kutokana na unga huu. Lakini unapoutumia unga huu haitatusaidia sana ikiwa kwamba tunalijua neno hili na tukaliacha kama lilivyo. Neno hili lingepaswa litoke likatoe huduma kwa watu wengine. Na kwa sababu iko system ya kutoa huduma kwa watu wengine, umenunua na hautatoa bure, ina maana kwamba uiweke katika viwango vinavyostahili kuingizwa sehemu zinazofaa kuuza. Haleluya! Na hapo ndipo fursa zinapokuja. Nimewaambia kuna fursa katika neno la Mungu. Kuna fursa katika maandiko kwamba wewe ambaye unatengeneza ugali, unatoa huduma, unapika chakula, watu unawapa watu chakula, fungua katika maandiko. Je, chakula ninachowapa ni chakula cha lishe? Wewe unayetengeneza mandazi, je, mandazi yangu ni ya lishe? Je, wewe unayetengeneza keki, keki zangu ni za lishe? Je, Mungu yuko hapa katika chakula hiki? Hicho kitu kinakwenda kumjenga mtu huyo? Kwa sababu katika kitu hiki tayari hizi nafaka tunazo. Mungu ametubariki kwamba katika nchi yetu ya Tanzania, katika nafaka hizi ambazo Mungu ametupatia, tuna mawele ambayo hayakuja na meli, na tuko na mtama, na tuko na jamii za kunde za kutosha, nafaka ambazo Mungu ametupatia, lakini tuzihifadhi katika ubora wake, nazo tuzitengenezee vitu vyote hivyo, maana vitu hizo vinalishe. Haleluya! Ikiwa Mungu amesema, naona humo ndani kukiwa kuna uzima. Haleluya! Na kwa sababu Mungu amesema, nina maana ninaanza kuangalia tafiti mbalimbali zilizofanyika. Ziko tafiti ambazo zimeonyesha kwamba unga, nafaka hizi zisizokobolewa ziko na virutubishi ndani mwake. Swala sio unga, lakini unga ndani mwake una nini? Una virutubishi. Aha. Virutubishi gani? Cha kwanza ni lile kapi lake la juu, nyuzi nyuzi ambazo kwazo mtu akizitumia anasafisha mafuta mabaya mwilini, lakini zinakurahisishia kupata choo. Unajua kutokupata choo ni janga, ni tatizo.
Yaani mtu anakula mara nyingi kwa siku na siku inapita hajapata choo. Na akipata choo anajikamua sana. Na akijikamua pia kanatoka kadogo. Na kadogo kananuka. Yaani tunatumia madawa mengi ps, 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 kwenda kupuliza harufu itoke. Lakini bado yaani ile inakuonyeshea kwamba huko ndani inakotoka pia ni kuchafu. Manyuzi nyuzi tunayaondoa, hayo yangekula harufu. Manyuzi nyuzi yanakula hewa chafu, yanaondoa uchafu ndani ya miili, yanaondoa mafuta machafu, yanatusaidia sisi kutokuwa na magonjwa. Tunapokoboa hivi vyakula tunakutana na magonjwa ambayo Mungu kwayo ametukinga nayo. Watanzania tunayo sababu ya kusimamia maagizo ya Mungu, kwa sababu tumemwona Mungu akitupigania katika janga la korona. Lakini tunalo janga lingine ambalo linatusumbua, nalo ni magonjwa yasiyoambukiza yatokanayo na mtindo mbaya wa maisha, ikiwepo lishe mbaya, magonjwa ya saratani na magonjwa ya moyo na kisukari na shinikizo la juu la damu na kiharusi, uchakavu wa mwili. Hayo yote ni magonjwa ya uchakavu wa mwili. Tunazo sababu za kuondoka na kufuata maagizo ya Mungu na kuamua kutoka nje kutoa huduma. Uonje nyumbani kwako, upike, uone ni mzuri, umuonjeshe jirani yako, ufikie viwango vinavyokusaidia kuuza, utoe huduma kwa jirani yako. Kuna vitamini katika unga huu. Kuna B1, kuna B2, kuna B3, kuna B9, kuna B6, kuna vitamin E. Lakini katika unga huu kuna madini mbalimbali. Yako madini ya zinki na chuma, kuna madini ya magnesium na calcium, kuna phosphorus na kuna copper, kuna manganese, kuna potassium. Kuna protini humu ndani. Angalia alivyochanganya. Lakini kuna kemikali zimamoto ambazo hizo zinaharibu kemikali zururaji. Ili unielewe habari ya kemikali zururaji, fikiria watu wowote wale wanaozurura na kunyofoa vitu vya watu na kungofoa madirisha, wanavunja vioo vya magari vya nyumbani, wanaiba. Wafikiria hao wadokozi, hawa vibaka. Sasa unaye polisi jamii ambaye anafukuza vibaka. Hasa vile vibaka vinatusababishia magonjwa. Hawa ndio kemikali zururaji. Hizi kemikali zururaji, free radicals, zinaharibu chembe za mwili kuanzia ubongo, mwili mzima, zinakuletea kansa na magonjwa ya moyo na magonjwa ya kisukari, zinaharibu kabisa. Sasa unacho chakula ambacho kinayaondoa. Je, huo ni uzima? Sio uzima? Na pia uko na vitu ambavyo kwavyo ukivitumia vinapeleka mbali kabisa kemikali mbaya zinazotuletea saratani. Kuna faida zaidi. Kwa sababu vimesheheni virutubishi, ina maana kwamba vyenyewe vina ukarabati mwili wako ili usichakae. Haleluya! Yaani seli zinazaliwa mpya ili zile za zamani zikifa, lakini zimezaliwa nyingi mpya, na kwa hiyo mwili hauchakai. Na inapunguza uwezekano wa sisi kupata magonjwa ya kisukari. Ngoja nikwambie, inasaidia mmeng'enyo mzuri wa chakula. Na kwa hiyo chakula chako kinameng'enywa mpaka kufikia hatua ya kuvutwa katika mwili. Kana kwamba haitoshi, kuna mioto inayotokea katika mwili. Kwa lugha nyepesi, kwa lugha inayofahamika kitaalamu ni inflammation. Na hivi vyakula vya namna hii vinaondoa inflammation na kutuondolea masaratani. Lakini ngoja nikwambie habari ya kiini chake. Unajua, kama kuna hadithi ninapenda kuizungumzia ni hadithi ya nafaka nzima. Kiini cha nafaka nzima, hicho kiini kimesheheni virutubishi kuliko sehemu yoyote. Kina mafuta fulani mwilini, yani mafuta mazuri yanayohitajika kwenye seli zako zote. Yaani watafiti wamesema mwili wa mwanadamu una seli 75 trillion mpaka 100 trillion, kutokana na ukubwa na urefu na nini. Seli moja moja, seli ya macho, seli ya ubongo, seli ya ini, seli ya ngozi, seli ya nywele. Yaani ukizijumlisha kwa pamoja seli 75 trillion mpaka 100 trillion. Zote. Nimesemaje? Nimesemaje? Sijasikia. Nimesemaje? Zote zinataka kale kamafuta, kale kakiini kanafaka, kale kakiini kanatakwa. Maana hako kakiwepo kanasaidia seli zote kupokea chakula na kupokea mfumo wa umeme Na kupokea virutubishi vingine viingie ndani. Kwa hiyo seli zote katika mwili wako, ina maana seli za macho, seli za nywele, seli za moyo, seli za mapafu, seli za ini, zote zinangojea kiini cha nafaka. Kwa kutokula kiini cha nafaka, hizi seli zako hazili chakula. Ina maana wewe unakula, lakini zile seli hazili. Ukiondoa jaketi la juu, unaondoa na kiini. Kwa maana hiyo ni kwamba tunapokula vyakula vilivyokobolewa, tayari tunahafifisha afya zetu na tunaziachia nje zipokee magonjwa na hizo inflammation na uchakavu ambao ndio huo tunaoita magonjwa sugu. Ubongo wako ndio unaoendesha mwili mzima, na huu ubongo unataka kiini cha nafaka. Ubongo huo unataka makapi. Yaani kwa lugha nyingine ni hivi, hii sauti inatoka tu Hedaru, lakini ikiitisha watu wote Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na huko mbali inakokwenda, kwamba iwapo tunataka kuzijenga afya zetu, afya zetu ukiamua kula wanga, kula nafaka nzima. Haleluya! Yaani usikoboe, tafuta namna ya kufanya mapishi yako, na yako mapishi mbalimbali. Yaani ukiamua kuyataja, kuna ngararumu, kuna kibulu, kuna mikate, kuna chapati, kuna mandazi, kuna keki. Yaani kuna vyakula mbalimbali. Vyakula tulivyovitoa hapa 36 vyote vilikuwa havijakobolewa. Na hivyo vimetoka kwenye kitu kimoja, fiwi. Ina maana unaweza ukacheza na chakula ukatoa mapishi mbalimbali. Ina maana wale ambao wanapika vyakula kwenye marestaurant, wale wanaweza wakatengeneza vyakula visivyokobolewa. Wale wanaotengeneza vyakula kwenye mahoteli makubwa, yaani kwa mfano hoteli zote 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 na mashule yote yakazingatia lishe, ingekuwa ni mbaraka kwa watoto wetu, ingekuwa ni mbaraka kwa vijana wetu, ingekuwa ni mbaraka kwa watu wazima, ingekuwa mbaraka kwa kila mtu. Kwa sababu gani? Kwa sababu constipation ndicho kitu tunachokiona, lakini ule ni mlango wa matatizo yote kuingia. Sasa unapokuwa umetengeneza unga wako kama huu, unao nyumbani, ule unga unakubariki wewe, lakini haukuwezeshi wewe kutoa huduma kwa mtu mwingine. Hasa hapo ndipo zinapokuja kwamba unatakiwa kuupandisha viwango. Uupandishe viwango, na kiwango chake, yuko Mmasai mmoja, yeye nampangilia kabisa. Mmasai ametoa unga wa lishe katika level ile, akauweka katika level inayofaa kuingiza katika supermarket. Haleluya! Ninasema hivi kwa sababu ikiwa umelielewa neno na umeona kwamba unachokifanya kinaendana na matakwa ya Mungu, ukabaki nacho, haikusaidii. Lakini unapovuka katika hatua kwamba wewe umejua na unakwenda kumjuza mwingine, lakini uko tayari kumhudumia, basi kumbe na wewe ni fursa kwako. Haleluya! Sasa unga wa lishe, wewe tengeneza aina ya unga wako wa lishe, iite jina lako. Kabla mikutano hii haijaisha, tutapita kwenye kile kitu ambacho kinaitwa processing flow. Tutafundishana namna ya kufanya ili utoke kwenye bidhaa mbichi uingie mpaka bidhaa kama hiyo, ufike katika hatua hii ya kufungasha, ili fursa hii ito iwezekane Shinyanga, iwezekane Rukwa, iwezekane Mtwara. Ninajua tayari kuna zile ambazo zipo, lakini ingekuwa kwamba kila Mtanzania anajua umuhimu wake, basi hitaji lingekuwa ni kubwa na ingekuwa ni hivyo katika huduma zingine zote. Mungu atusaidie kwamba tupate faida ya kumtii yeye, kwa sababu katika kumtii Mungu kuna uzima. Haleluya, watu wa Mungu. Katika kumtii Mungu kuna uzima. Haleluya. Na katika kumtii Mungu pia kuna fursa. Mungu atubariki sana.